Watoto, hamjambo?
Hatujambo.
Vipi, mnaelekea wapi jua kali hili?
Kutembea mtaa wa pili.
Na baba yenu nitamkuta?
Hapana, utakuta ukuta.
Unamaanisha nini?
Asiyejua maana haambii maana.
Hivi nyinyi mkoje? Mna vichwa vigumu sana.
Kwani chako cha maji maji?
Sasa sikieni, nitawazaba vibao sasa hivi.
We jaribu na kupiga manati ya shingo.
Ah, watoto, hivi mnajua kuwa nyinyi ni wanangu? Mnaweza kunifanyia hivi baba yenu mdogo kweli?
Haya, potea mbele yetu.
Kijana, nimefurahi sana kwamba umeitikia mwito wangu.
Ndiyo.
Alafu naona umekuja na jeshi lako.
Kabisa. Lolote likitokea basi wapo tayari kulikabiliana nalo.
Usemayo ni kweli, ila mimi nimekuita hapa, nina kitu kimoja nataka tuzungumze, kwa sababu kinanikereketa sana moyo wangu. Hivyo basi ningependa tuweke nyoyo zetu sawa.
Jambo? Jambo gani hilo mwenyekiti?
Tangu rudi hapa kijijini, basi mimi nimejiona ovyo sana. Acha nisisunguke mbuyu. Kijana,
Naam mzee.
unaliona hili shamba hili?
Ndiyo. Nimebarikiwa na mali nyingi sana.
Usemayo ni kweli, ila vyote unavyoviona hivi sio vyangu
Hebu subiri kidogo mwenyekiti. Wataka kusema hili shamba lote na hii mimea hapa vyote si vyako?
kabisa. Hii yote ni mali yako kijana.
Nini? Mbona bado sijakuelewa mwenyekiti?
Hapo zamani nilipokuwa mdogo wewe, nilikuwa boy shamba wenu, na nililinda hili shamba hadi sasa. Na kabla ya hapo baba yako alinikabidhi documents za mali zake zote. Lakini sasa kwa binafsi wangu na kupenda vya bure, nilikupa document ambayo ni ya nyumba iliyopo mjini.
Kwa hiyo ina maana mzee wangu alikuamini sana.
Ndiyo, na ndio akanikabidhi kabla hajatangulia mbele za haki.
Na mbona umeamua kuniambia ukweli? Kipi kenye kimefanya mpaka hadi sasa nataka?
Watoto wako. Watoto wako baba wamekuwa kama pigo kwangu. Tangu mlipofika hapa basi sina amani kabisa. Yaani napitia mateso ya kila aina kutoka kwa hawa watoto. Hivyo basi kusema kweli nimechoka na nahitaji amani kutoka kwenu.
Wanishangaza mwenyekiti, lakini sijaona walichokufanyia.
We hata sitaki kuona. Sasa mimi nitakupa zile documents ambazo zilibaki na mimi nitoke nikatafute maisha kwingine.
Wala haina haja mwenyekiti. Inaonekana una moyo. Ingekuwa mtu mwingine asingethubutu kufanya hivi. Wewe baki nazo. Mimi naridhika na kile nilicho nacho.
Basi sawa. Naona tuko sawa sasa.
Kabisa tuko sawa.
Bwana Mashati, tuko huku.
Ah, hamjambo jameni.
Hatujambo.
Hatujambo.
Jambo.
Bwana mwenyekiti, huu mguu ni wako.
Naam. Haya, karibu. Na mguu wenyewe ni wa heri au
Hapana, mguu si wa heri. Yote ni kwa sababu ya hawa vinyangarika.
wamefanya nini tena?
Mwenyekiti, hawa vijana wanatesa watu huko njiani. Kwa kiufupi, wanapiga manati.
Kaka, vijana wangu ni watulivu sana. Unaposema wanakutesa basi wanishangaza.
Wacha kuwatetea wanao. Wanapiga watu manati huko njiani, alafu nasema nini? Mwenyekiti, hawa itabidi wacharaze viboko.
Sikia kijana, hawa kwa sasa ni wajukuu wangu, kwa hiyo hakuna kesi. Kumbe tulikuwa wengi tunateswa.
Wacharaze viboko bwana hawa.
Hapana, wajukuu wangu, hebu njoni mnikumbatie hapa.
Kijiji kimenuka. Sasa visirani wameungana.